Wananchi wa kata ya Mwembesongo ndani ya manispaa ya Morogoro wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa uzio katika zahanati ya kata hiyo kutokana na kutokuwepo kwa usalama wa uhakika hasa kwa wanawake wanaofika kupata huduma za uzazi katika zahanati hiyo.
Kwa majina naitwa Dr. Hamisi, ni mkazi wa manispaa ya Morogoro, kata Mwembesongo. Changamoto tunayopitia kutokana na hospitali yetu kutokuwa na uzio ni changamoto nyingi, nyingi sana nazipitia. Mfano, kama mmekuja na mwili au marehemu, gari inapaki pale, mnaingiza ndani, watu wanaona, watoto pita njia wanaona, inakuwa sio picha nzuri. Au mzazi anafika pale kashazidiwa, kachoka, hasa kepa anaangalia kama ni wakati wa mchana, kepa anaona kile kinachoendelea, mpita njia, watu wanaona, inakuwa sio vizuri. Kwa kweli kuwekwa hospitali yetu uzio ni swala zuri tu, kama serikali inasikia na naliona hilo, fanye mpango hospitali yetu iwekewe uzio.
Sababu ni inakuwa sio vema zahanati ikiwa haina uzio wala nini, kwa sababu kuna watu wengi wanakuja hapa, kina mama wajawazito wanakuja hapa. Je, inaweza likatokea anashushwa na pale pale na ni zake zikafikia muda wake ukafika pale, inakuwa ni fedhea hiyo. Kwa hiyo tunaomba hii zahanati izungushwe uzio na wafanye na zaidi kuboresha kabisa, kwa sababu sasa hivi na hii ni kliniki vile, kuna kliniki kubwa inabeba vile kata mbili. Watoto wachanga wanakuja hapa kuja kupimwa, wanakuja madhara yote, kina mama wagonjwa na wazee wanakuja kutibiwa. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri ikiwa na uzio, kuna watu wanapata kustirika kabisa. Kiusalama sehemu zote kama haina uzio inakuwa mara nyingi haina usalama, kwa sababu inaweza ikatokea hapo ndani akaja mgonjwa malaria ikipanda kichwani, kama hakuna uzio anaweza akamzuru mtu wote hata anaopita barabarani.
Akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani manispaa ya Morogoro ili kujua hatua ambazo serikali imezichukua mpaka sasa ili kuondoa changamoto hiyo, diwani wa viti maalum manispaa ya Morogoro Mheshimiwa Hadija Komba Kibati akaelezea adha wanazozipata wagonjwa na wamama wanaoenda kujifungua katika zahanati hiyo, huku meya wa manispaa ya Morogoro akitolea ufafanuzi kuhusiana na suala hilo.
Asante mkurugenzi kwa jibu lako zuri, lakini bado halijaniridhisha. Ina maana miaka yote bajeti hakuna ya kujenga ile hospitali yote ipata hapa sasa, kwa sababu kikao kilicho baraza lililopita miaka mitatu nyuma tunaomba na ilitengwa bajeti ya milioni sijui 10 zipelekwe pale ili ule uzio ujengwe, lakini mpaka leo miaka mitatu tunaingia huu wa 4. Bajeti tu, bajeti tu, bajeti. Wale mama wanazidi kuzaa nje, mabodaboda wanawachukulia, watoto wanawasomea, mpaka lini bajeti? Kuna vitu vingine vina umuhimu jamani, hasa swala la uzazi ni swala gumu.
Leo kwenye baraza letu kuna maswali mbalimbali yamejitokeza pamoja na ujenzi wa uzio wa zahanati ya Mwembesongo. Sema kweli changamoto hiyo tunaijua. Sisi manispaa ya Morogoro tumejenga zahanati karibu kata zote 29 na baadhi ya kata tumejenga vituo vya afya. Kinachoikabili Mwembesongo ni kumalizia uzio. Uzio haujajengwa ambao tayari baraza lilishatenga fedha zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya umaliziaji wa fenzi hiyo ambayo ni matarajio yetu mapema iwezekanavyo watakwenda kumalizia kujenga. Kwa hiyo kilichozungumzwa ni kwamba watu wakipita kwenye madirisha kule kwamba wanaweza wakachungulia watu, lakini ukweli ni kwamba ni kweli fedha hatujajenga na zahanati hiyo imeisha na fedha tumeshatenga kwa ajili ya ujenzi wa hiyo fedha.